Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika chaneli yetu hii, leo tukumbushane juu ya mada inayosema at-tariqu ila aljanna, njia ya kwenda peponi. Ndugu yangu, hal taarif ma hiya at-tariqu ila aljanna? Hivyo unajua ndugu yangu ni ipi njia ya kwenda peponi? Ndugu yangu, tunajua pepo ikiwa ni makazi ambayo ameandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya waja wake wema. Makazi hayo kila mmoja anayatamani. Makazi hayo ndiyo lengo la kila mmoja, ndiyo kusudio la kila mmoja, ndiyo tamanio la kila mmoja. Yaani vyovyote mtu atakavyokuwa katika matendo yake, lakini lengo lake aingie peponi, kusudio lake aingie peponi, tamanio lake aingie peponi. Kwa hiyo pepo ni kusudio la kila mmoja. Tunajua ni ipi njia ya kwenda peponi? Ndugu yangu, pepo imepambwa kwa mambo yanayochukiza. Pepo imepambilizwa kwa yale ambayo yanachukiza, yani dhahiri ukiangalia hayo mambo yanachukiza. Kama ilivyokuwa moto, moto umepambilizwa kwa mambo ambayo yanavutia, kwa maana matamanio, shahawati. Katika shahawati, matamanio ndiko kulikopambiwa moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya alma'wa, ama yule ambaye akapitiliza mipaka, akaingia katika uasi, akamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafuata matamanio ya nafsi yake, namna nafsi yake inavyomwamrisha katika yale yenye kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, akayafuata hayo, akafadhilisha maisha haya ya duniani na mapambo yake, akaona yeye katika dunia hii amefika, yeye dunia ndiyo lengo lake, dunia ndiyo kusudio lake. Mwenyezi Mungu anasema mtu huyu baada ya kufa kwake makazi yake ni yepi? Fa innal jahima hiya almawa, kwa hakika moto ndiyo makazi yake, moto ndiyo sehemu yake ya kuishi baada ya kuondoka katika maisha haya ya duniani. Wa amma man khafa, ama yule atakayeogopa maqama rabbihi, akaogopa kusimamishwa kwa Mola wake, kisimamo cha Mola wake, kwamba atakaposimamishwa na Mola wake ataulizwa kuhusiana na matendo yake aliyoyafanya katika dunia hii, ataulizwa kuhusiana na kauli zake alizozungumza katika dunia hii. Hivyo akajiandaa, akafanya yale ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa ni yenye kuchukiza dhahiri yake. Akaamka asubuhi, alfajiri, nafsi inataka raha, inataka starehe, akaacha blanketi lake, akaacha shuka lake, kaacha kitanda chake, akaenda akashika maji, maji ya baridi. Jambo ambalo dhahiri yake linaonekana linachukiza, lakini akashika maji, akatia udhu, akaenda katika swala. Lakini sio hivyo tu, akajilazimisha kufanya yale yote ya kumridhisha Mwenyezi Mungu ambayo yanahitaji kuifunga nafsi.
Nafsi siku zote la ammaratun bisui, inaamrisha katika yale yaliyokuwa mabaya, yeye akapingana na nafsi yake, na yote kwa sababu anaogopa atasimamishwa mbele ya Mola wake, atasema nini atakapoulizwa? Fa innal jannata hiya alma'wa, mtu huyu makazi yake ni peponi, pepo ndiyo makazi yake. Ndugu yangu, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameuzungumzia yeye mwenyewe kiongozi wao, kiongozi wetu, akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umati wangu wote, kullu umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa, isipokuwa atakayekataa. Ndugu yangu, hivi inavyotokea nafasi kama hii, mkaambiwa wote nyinyi mtapewa fungu hili na hili na mkazawadia katika yale yaliyokuwa mazuri, alafu tukaambiwa isipokuwa yule atakayekataa, lakini wote tumewaandalia mtapata malipo haya na haya na haya. Hivi tunapoambiwa isipokuwa atakayekataa, lazima sote tuliopo pale tutastaghrab, lazima tupate mshangao, tujiulize, waman yaaba, nani atakayekataa huyo? Hivi kuna mtu anaweza akakataa hili? Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nao walipatwa na mshangao, wakauliza, waman yaaba ya Rasulullah, nani atakayekataa ewe Mtume wa Allah? Hivi kuna mtu atakayekataa? Mtume akasema ndiyo, yule atakayenifuata mimi, kwa maana huyu ndiye atakayeingia peponi, na yule atakayenikataa mimi, huyu ndio atakayekuwa amekataa kuingia peponi. Kwa hiyo ndugu yangu, njia ya kwenda peponi ni njia ambayo dhahiri yake inachukiza, dhahiri yake inaonekana kuwa ni ngumu, ina miba miba, lakini jitahidi na ugumu wake, ondoa ondoa miba, weka pembeni, pita. Hiyo ndio njia ya kwenda peponi. Kawaida ya nafsi za wanadamu, namna zinavyopenda, zilivyoumbiwa, ni zenye kupenda sana yale ambayo dhahiri yake ni mazuri, dhahiri yake yanavutia, dhahiri yake yanaonekana ndiyo raha, ukiyapata hayo ndiyo starehe. Mwenyezi Mungu anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin, watu wamepambiwa watu kupenda wake, kuwa na matamanio ya wake, watoto, walqanatiri almuqantarat, kuwa na mali za thamani, minadhahabi walfidda, dhahabu, fedha, lakini kuwa na wanyama, walkhaili almusawwama, farasi waliofunzwa vizuri, waliopewa mafunzo mazuri, kuwa na wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, ngamia, lakini kuwa na mashamba, wal an'ami wal harthi, kuwa na mashamba. Ndio nafsi zilivyopambwa hivi, kwamba kila mmoja katika nafsi yake anatamani maisha yangu mimi yangekuwa mazuri, ningepata fedha, nishakuwa na mke mzuri, niwe na watoto, basi niwe na mashamba. Katika mashamba yangu kuwa kuna wanyama, kuna farasi. Kila mmoja anatamani hivi, ndivyo nafsi zilivyoumbiwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hivyo vyote hivyo, madhalika mataul hayati dunia, hizo ni starehe tu za maisha ya duniani, na kila kilichokuwa cha starehe ila zawali ni chenye kuondoka. Hakuna starehe yenye kudumu, hakuna pambo lenye kudumu. Mungu amesema zuyina, wamepambiwa. Kwa hiyo hayo ni mapambo. Kama ni mapambo, hakuna pambo lenye kudumu. Itafika wakati litaondoka, itafika wakati utaondoka, nitaondoka, tutaviacha hivyo. Lakini baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema, qul, sema Muhammad, au nabbiukum bikhairi min dhalikum, je, nikuelezeni yale yaliyokuwa bora zaidi kuliko hayo?
Lilladhina taqaw, kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watapata pepo, pepo ambazo inapita chini yake mito, mito inapita, mito ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio ambao watakaoipata pepo. Ndugu yangu, pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bidhaa ambayo ina thamani, bidhaa ambayo ni ghali, bei yake ni ghali. Lakini ukitaka kuinunua hiyo bidhaa hiyo, ambacho utatumia kuinunua thamani yake, takwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu. Ukimcha Mwenyezi Mungu, basi umepata tayari ile gharama ya kuweza kuinunua pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah akasema lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri, wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu kwa Mola wao watapata pepo, pepo ambayo inapita mito chini yake, kwamba kuonyesha kumcha Mwenyezi Mungu ni katika sababu, ndiyo sababu ya kufanya uweze kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, kwa hiyo njia ya kwenda peponi ni njia ambayo dhahiri yake inaonekana inachukiza, lakini wallahi ndiyo njia hiyo ambayo itatupeleka sisi kuweza kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo kila mmoja afanye jitihada, kila mmoja afanye jitihada kwa ajili ya kuipita hiyo njia ambayo itamfikisha kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha kupita njia ambayo itatufikisha kuupata moto. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika haya. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.